Wangu usichoke, moyo wangu daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana, tukuza Bwana daima, daima. Tukuza Bwana, tukuza Bwana, moyo wangu, moyo wangu, tukuza Bwana,
Moyo wangu.
daima. Chukua nafasi mshukuru tena Bwana mara nyingine ya ibada hizi Mfalme. Baba, tunakuinua, tunakutukuza, tunakupenda Baba, tunakubariki tena jioni ya leo. Na Bwana mabwana, hakuna Mungu aliye kama wewe. Asante kwa sababu ya neema na kibali chako tena jioni ya leo. Mungu umetupendelea, umetuinua Baba, asante kwa sababu ya kusanyiko lako ambalo Bwana limekuja nyumbani mwako. Watu wako wamekuja wakutane na wewe Bwana, watu wako wamekuja wakabarikiwe Bwana, watu wako wamekuja wakainuliwe Bwana. Na itakasa ibada hiyo jioni ya leo Baba, nakushukuru kwa maana tunachukua nafasi Bwana ya kuweza kuomba ya Bwana uamsho katika nyumba yako Bwana. Tunaomba uamsho nyumbani mwa Mungu Baba, tunaomba uamsho nyumbani mwa Jehova Baba, tunaomba uamsho katika nyumba yako Baba, tunaomba uamsho katika meza yako Baba, tunaomba uamsho katika jina la Yesu Baba, tunaomba uamsho katika ibada hii Baba, tunaomba uamsho mahali hapa. Roho Mtakatifu, tunaomba uamsho Baba, achilie uamsho katika ibada Baba, achilie uamsho katika kanisa Baba, uachilie amsho ndani ya wazee Mungu, achilie uamsho ndani ya wazee, wachilie uamsho ndani ya wa mama, wachilie uamsho ndani ya vijana. Kanisa lako likapate uamsho Baba, tukatembee katika neema Baba, tukatembee katika neema Baba, ukaachilie hiyo neema Baba, ukaachilie hiyo neema katika jina la Yesu Kristo. Rabaganda rabashaka rabaganda Baba, achilia hiyo neema katika jina la Yesu wa Nazareti. Baba, nasema ni asante Baba, tunakushukuru. Asante Yesu kwa nafasi ya kipekee. Asante Yesu kwa nafasi ya kipekee ambayo umetupatia Bwana. Asante Mfalme wa wafalme, asante Bwana wa majeshi, kwa sababu umetupatia kibali, umetupatia neema, umetupatia neema katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kibali chako, asante Roho Mtakatifu wa Mungu, asante kwa kuwa wewe ni Bwana, unastahili Jehova Jireh. Tunasema ni asante kwa sababu ya ibada hii ya ajabu, kwa sababu ya nguvu zako mahali hapa tawala katika jina la Yesu. Asante Bwana Baba wetu, katika jina la Yesu tunakuja kwako tukitoa sifa na shukurani nyingi kwako, kwa sababu jioni ya leo Mungu umetupatia nafasi nyingine baada ya mchana wa shughuli nyingi ambazo tumekuwa nazo, na tena Bwana jioni ya leo umetupatia nguvu na neema ya kuja katika nyumba yako Bwana. Hakuna hata watu waliokuja katika mbele zako wakatoka vile walivyo. Baba, tumekuja siku ya leo tukiombea uamsho katika nyumba yako Bwana. Tunaomba uamsho ndani ya wazee, tunaomba uamsho ndani ya vijana, tunaomba uamsho ndani ya wamama, tunaomba uamsho ndani ya kanisa lote, tunaomba uamsho Bwana, watu wasififie Bwana, ule moto umeuwasha Bwana usipate kupungua Bwana, bali ukaongezeke katika jina la Yesu. Jioni ya leo Bwana umetupatia uweza na mamlaka ya kuharibu utawala wote, ya kushinda serikali zote, ya kushinda mitego yote katika jina la Yesu. Haleluya. Tembea leo na ukiwa mfungaji, nguvu za Mungu zitakuwa na wewe. Tuko pamoja? Kwa hiyo tunapofunga tunapokea nguvu ya kutawala. Bwana Yesu asifiwe. Nguvu ya nini? Ya kutawala.
Na ndiposa upate kujua saumu hakuna saumu haina matokeo. Tunakosa majibu kama vile jana tulijifundisha ya kwamba anasema kwamba nyinyi wanasema tumejitesa, tumetaabika, hatukuona, tumefunga, hatukuona. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Bwana akawaambia nyinyi mnafunga mkipiga ngumi ya uovu, mnafunga mkigombana, mnafunga mkiwa na vita. Bwana Yesu asifiwe. Nikakwambia saumu ni nyakati ya mtu kukaa katika eneo la utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio siri ya saumu, ni kuepukana na uovu ili saumu yako ipate kibali na Mungu akupiganie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo jana tulikuwa tumefika ule mstari wa 6 pale pale kitabu kile cha Isaya 58, lakini ningetaka tu kidogo tuanzie pale mstari wa 4. Tazama nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupiga ngumi ya uovu. Hamfungi siku hii ya leo hata kuisikizisha sauti yenu. Bwana Yesu asifiwe. Wakati umejiandaa katika mfungo, huo ni wakati ambao, Bwana Yesu asifiwe. Wakati umejiandaa katika mfungo, huo ni wakati umejiandaa katika kutafuta uso wa Mungu. Unahitaji msaada wa Mungu. Unahitaji, kuna vitu haviendi sawa, ndio maana tunachukua saumu. Na hasa kama kanisa, ukisikia Roho Mungu anapitia kwa mchungaji, kanisa tutakuwa na siku 7 za kuomba, ni kuonesha Mungu ana mpango mzuri wa kutaka kuwatembelea watu wake kwa njia kitofauti. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndo amekusudia, Mungu ndo ametukusanya. Ana jambo la kututembea, ana jambo anataka kutenda juu ya kanisa. Na nilikwambia kanisa si jengo, kanisa ni hilo kusanyiko. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nasema kwamba ule mstari tumeona wa 4, tazama nyinyi mwafunga mpate kushindana na kugombana na kupigana. Si wakati wa kugombana, si wakati wa kupigana, si wakati wa kuongea vitu ambavyo vitaharibu saumu yako. Na hivi ndio saumu nyingi huwa hazina matokeo. Ni kama tu ulikuwa unajishindisha njaa. Haleluya. Unakuta saumu ni mafuta, saumu ni neema unaongezewa. Haleluya. Baada ya saumu utaiona neema ya Mungu juu ya maisha yako sio ya kawaida. Ni kama hujanielewa katika jina la Yesu. Nasema baada ya saumu utaiona neema sio ya kawaida. Sema Bwana asante. Sema Bwana Yesu. Utasikia kuna neema inaongezeka. Na ndiposa unaweza kuona, Bwana Yesu asifiwe. Mstari ule wa 5, tuko pamoja kanisa. Je, kufunga kwa namna hii ni saumu niliyoichagua mimi? Mungu kuna saumu ameichagua, na ile saumu ameichagua ina kazi maalum. Kwa hivyo unapoenda kufunga lazima ujue kuna kazi, kuna kitu yani kufunga, elewa ina sababu gani. Ndiposa Yesu alisema mengine hayawezekani bali kwa kufunga na kuomba. Haleluya. Sasa unafunga na kuomba, unalivaa vazi la kiroho kuingia katika ulimwengu wa roho na kuweza kushusha madude yote ambaye yalikuzidi nguvu. Biblia inasema hivi, tazama nitakupeleka katika miji ya watu wenye nguvu, lakini hawatakushinda, maana mimi nitakuwa pamoja nawe. Usione kitu ambacho kimesimama mbele yako ni kikubwa ukafa moyo. Amini ya kwamba saumu yangu italeta matokeo. Nasema tangaza, saumu yangu italeta matokeo. Sema saumu yangu italeta matokeo. Hebu ongea kama unaaminisha, saumu yangu italeta matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Lazima italeta matokeo. Sikia mstari wa 6 sasa. Anasema hivi, 6. Anasema hivi, je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Ipi? Kufungua vifungo vya uovu. Haleluya. Number 1, Saumu aliyoichagua ni ya kufungua vifungo vyote. Unapofunga ujue kila kifungo cha uovu kinachokaa juu ya maisha yako ni wakati kikaondoke katika jina la Yesu. Kila mateso yanayokaa juu ya maisha yako baada ya saumu ni lazima yakaondoke katika jina la Yesu. Tangaza kila mateso yaliyo juu ya maisha yako, yaliyo juu yako, lazima yakaondoke katika jina la Yesu. Ni neno la Mungu, ni Mungu amesema, hii ndio saumu niliyochagua kufungua vifungo vyote vya uovu. Kila kifungo cha uovu. Bwana Yesu asifiwe. Roho ya mateso, roho ya magonjwa urithi, roho ya magonjwa ambayo inakufuata. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi kuna roho gani ambayo inatembea kwenye boma lenu, lakini ukiokoka na ukaamini hii nguvu ya Mungu na ukajua maana ya saumu, haleluya. Yesu akasema ya namna hii haitoki ila kwa kufunga na kuomba. Sikia vile Mungu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Anasema saumu niliyoichagua. Je, saumu niliyoichagua sio ya namna hii? Kufungua vifungo vya uovu. Kila kifungo unakifungua. Sijui ni kifungo gani kinakutesa. Kifungo cha uovu ni jambo lolote kwenye maisha yako linakutesa. Tangaza sasa kila kifungo cha uovu ambacho kimefunga maisha yako, kwa jina la Yesu, kwa hii saumu ninakiondoa, ninakivunja. Kifungo cha magonjwa, uovu wa magonjwa, uovu wa umaskini, uovu wa ufukara, kila mateso niliyoteseka, waliosimama kinyume cha baraka yangu, ili nisibarikiwe, ili nisibarikiwe, Yesu ninawaondoa kwenye barabara yangu ya kubarikiwa katika jina. Chapie Bwana makofi mazuri, makofi, makofi kwa Bwana Yesu. Chapie Bwana tena makofi mazuri. Bwana asifiwe. Kila kifungo, sikia namba 2 inasema nini katika mstari wa 6? Kuzilegeza kamba za nira, kuzilegeza kamba za nira. Kila nira ya aina yoyote lazima italegezwa katika jina la Yesu. Maandiko yanasema wakati Paulo na Sila walipokuwa wakiomba, vifungo vya wote vikaanguka. Haleluya! Vifungo vyote vikalegezwa, vyote vikaanguka, mikatale ikaanguka. Hata maandiko yanasema hata Petro alipokuwa gerezani, malaika alipoingia, mikatale ikamwachilia Petro. Kuna vifungo, kuna nira ambayo imekufunga. Nira inakutumikisha kwenda mahali pasipo. Sema kila nira. Hebu tangaza kwa nguvu, kila nira iliyonifunga leo natangaza kwa jina la Yesu, ikaniachie sasa, ikaniachie sasa katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kila nira lazima ikuachilie, maana ndilo neno lake. Anasema hii ndio saumu niliyochagua, hii ndio saumu niliyochagua ya kuhakikisha kwamba kila nira lazima itavunjika. Bwana Yesu asifiwe. Hii ndio saumu niliyochagua ya kwamba kila nira lazima itaharibika, ya kwamba kila mateso lazima itaharibika, ya kwamba kila mateso lazima itaharibika, kila kifungo lazima kiharibike. Sema nira iliyonifunga, sema nira iliyonifunga kutoka kizazi cha kwanza, cha pili, cha tatu, na ikata katika jina la Yesu. Unajua kuna nira unafungwa. Nira ni ile mimi nafunga dada Elizabeth, Elizabeth anafunga dada pale Jacqueline inafunga. Bwana Yesu asifiwe. Sasa unakuta kuna roho inapasiana katika family, hiyo inaitwa nira. Sema kila nira ya magonjwa ya ukoo, magonjwa ya ukoo, hiyo nira nakata, hiyo nira nakata. Nira ya ufukara, hiyo nakata. Nira ya umasikini, hiyo nakata, hiyo nakata. Endelea kukata. Sema nira ya umasikini, ninaikatakata, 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 ninaikatakata katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tunapoendelea na maombi haya na ibada hii, pia vile vile tunaendelea tukijikomboa. Sema tunajikomboa. Hii ujumbe Hatua tunajikomboa. Bwana Yesu asifiwe. Kulegeza kamba za nira. Haya, kuacha uhuru walioonewa. Yaani ninatangaza msamaha. Yaani wale ambao wameonewa leo natangaza uhuru wao. Kuna vitu vimekuonea, lazima tunatangaza uhuru. Baada ya hii saumu unapata uhuru wako, unapata uhuru wako, unaachiliwa mahuru. Kama uko huru, shout yeah. Sema naachiliwa mahuru. Sema kila mateso yaliyoninyima uhuru yakanifanya niwe kama mmoja wa watumwa, leo nakataa kila utumwa, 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 ukatoka ukavunjike, ukaharibike katika jina la. Chapia Bwana makofi mazuri. Chapia Bwana makofi yenye afya. Bwana asifiwe. Sema asante kwa kunikomboa Yesu. Sema Bwana ni asante kwa kunikomboa, kwa kunikomboa. Na tena inatumalizia kwamba mkaivunje kila nira, mkaivunje kila. Hiyo Biblia yako inasema hivyo, amani yangu. I say inasema hivi. Bwana Yesu asifiwe. Inatuamuru hii saumu ya kwamba na kwamba mkaivunje kila nira. Maana ilituambia na kuacha muhuru walioonewa, na sasa na kwamba mkavunje kila nira, kila nira, kila nira ambao umefungwa, watoto wako wamefungwa, watu wako wamefungwa, watu wako, maisha yako imefungwa, baraka yako imefungwa, shamba lako limefungwa, kazi yako imefungwa. Ukitaka kujenga una idea zilizo nzuri lakini hazitimii, una ndoto zilizo nzuri lakini hazitimii, likaanze kutimia. Shout yeah! Unajua kuna watu wameketi hapa wako na ideas nzuri lakini hazitimii, kwa sababu kuna nira inakufuatilizia, kuna nira ya majina. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mwenyewe mwingine hapo umeitwa majina ya shangazi. Shangazi mwenyewe hakuwahi kukaa kwenye ndoa. Wewe umeolewa, lazima yale mapepo yaje kwako yaseme kama vile shangazi aliharibikiwa na ndoa, hata wewe hiyo nira inakufuata. Unasema mtu anakuambia sasa nimeamua kuwa serious na Mungu. Sasa sitacheza. Nitakuwa serious. Bwana Yesu asifiwe. Nitakuwa sikosi hata ibada, hata revival sikosi. Yaani kabisa moyo wako ndivyo unavyotamani, lakini mwili unakataa. Maana Biblia inasema roho hutamani kushindana na mwili. Mwili inakataa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana, baada ya saumu Mungu akakutetea. Nasema Mungu akakutetea. Nasema Mungu akakutetea. Baada ya saumu Mungu akakutetea. Turuke mstari wa 8. Wacha turuke 8. 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi, na afya yako itatokea mara, na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Angalia kazi ya saumu hiyo. Ndipo nuru yako itakapoangaza. Unajua kuna watu walikuwa fire, lakini baada ya mambo ambayo wamepindana na ile fire ikapoa. Lakini baada ya fasting, ndiposa leo tumeombea nini? Tumeombea kuhusu uamsho mpya katika nyumba ya Bwana. Haleluya. Tumeomba ya kwamba Mungu atupatie nini? Uamsho mpya. Tuwe na uamsho. Kanisa kama hii tukikosa uamsho, kanisa imekufa. Haijalishi vile majengo ni mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa lazima iwe na watu ambao wameamka. Watu watasimama, watu watasikia sauti ya mchungaji wao wakisema tunakutana hapo, hawakati tamaa. Maandiko yanasema wakati Hezekia walipokuwa wanaomba, alafu maandiko yanasema Hezekia akasimama Waambia watu msiogope watu hawa, kwao yuko mwili, lakini kwetu yuko Mungu atupiganie mapigano yetu, msiwaogope. Biblia inasema washirika members wakayategemea maneno ya Hezekia. Oh, haleluya! Wakajitia nguvu na yale maneno.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sometimes wacha nikuambie maneno yale tunasema kwa madhabahu unaweza chukulia rahisi, lakini baadaye yanaweza kukusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Si niliwaambia kulikuwa na mama mmoja hapa sikujua. Alikuwa anakuja tu kanisani kimchezo ukiwa na wenzake. Bwana Yesu asifiwe. Hapa sikujua. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja walikuwa ni wafanyabiashara. Mara wanaenda Uganda, mara wanaenda wapi, wakiwa mama watatu. Wakaambiwa hii ndio yenu. Msipoji kujiendea hakuna mahali mtaenda. Wakasema watu wanajiendea wapi? Wakaambiwa tufuate, tuwapeleke Tanzania. Wakaenda mpaka Tanzania ndani. Wakafikana wakakutana mzee mmoja mfupi hivi ambaye hakuna. Kidevu chenyewe ndio anakivuta chini. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia wanangu, semeni mwataka nini? Sisi biashara, ni utajiri tu mwataka. Basi ingieni kwa hicho chumba. Wakaingia. Ghafla wakiingia hivi wakakuta mlango umefungika pa. Chumba kilikuwa giza. Baadaye wanashindwa ni nini? Wakiangalia kidogo taa zikawaka. Wakiangalia pesa zimejaa. Wanaambia mnaona sisi ndio tunafanya watu matajiri. Sasa nyinyi mtaondoka hapa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Yule mama akapata ufunuo, hapa tumekuja ni kwa shetani. Hapa ni kwa shetani. Sasa ulienda kwa shetani, si ulienda kutafuta nguvu kwa mizimu? Maana umekuwa kanisa ya kiroho ya Pastor Msangi anakuhubiria tena unaenda. Ndio pale akasema pale ghafla, Mungu wa Pastor Msangi siku hiyo nilishangaa kumbe Mungu wangu yuko hai. Haleluya. Bwana Yesu hakuita Yesu, alisema Mungu wa Pastor Msangi onekana. Ghafla mganga akamwambia nani anavuta mashati? Toka nje na uende na usirudi.
Mama alitoka, alikuja kanisani.
Wewe unakumbuka mama? Eunice anakumbuka. Eunice hapa sasa ndio mtu wa kitambo. Na nilikuwa naishi naye kwa nyumba yangu. Bwana Yesu asifiwe. Hizi hadithi nawapigia si hadithi hadi zilitokea si Nairobi wapi? Hapa Sofia. Mama anaambia watu kanisani, jamani, saa ingine roho wa Mungu yaani ni ajabu. Unasikia hakika msicheze na huyu baba. Huyu baba ako na Haleluya. Lakini wanaendaenda sio wanaingiliwaga na kadide gani hata huwezi understand.
Sema Bwana asante. Sema Bwana asante. Sema mahali hapa niko kwa mpango wa Jehova. Pigie Bwana makofi mazuri.
Bwana Yesu asifiwe. Kwani mama huyo akitoa ushuhuda wake dada Eunice alikuwa hapo. Anatoa ushuhuda kanisani, anarukaruka. Mama nataka nikumbatie mke wangu, wewe ndio Mungu nataka. Naambia kidogo kuwa na heshima mama. Anasema nimetoka kwa kifo. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna vitu tunaweza tukawa tunafanya hapo usipovielewa,
Lakini wacha nikwambie, hii ni nguvu kubwa unaichukua wiki hino. Ni nguvu kubwa unaichukua wiki hii.
Haleluya. Ndipo nuru yako. Kuna mtu wako hapo? 8. Ndipo nuru yako itakapopambazuka kama asubuhi. Sema asubuhi yangu inakuja. Sema hata usiku japokuwa mrefu,
asubuhi yangu inakuja. Hata usiku japokuwa mrefu, asubuhi yangu inakuja. Kila mtu ataiona nuru. Nuru ni kule umetembelewa. Haleluya.
Asubuhi yako inakuja mama. Asubuhi yako inakuja brother. Wacha kubabaika. Kama unajisikia ndani ya moyo wako
niko mahali pasawa, tulia.
Tafuta huyo Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tafuta huyo Mungu. Haleluya. Na sikia. Na afya yako itatokea mara. Sema afya yangu. Sema sasa naitisha ile afya yangu original
ianze kutoka.
Haleluya. Wagonjwa wanapona. Hata wale wako hapa wanatembelewa zaidi. Wanapona kila mahali walipo. Oh, Bwana asifiwe.
Na haki yako itakutangulia. Kwa Kuanzia leo kuna mahali umeonekana wewe haujakuwa na haki katika maisha, hujaonekana hujakuwa na haki, watu wamekunyanyasa maana una haki, lakini baada ya maombi haki inakutangulia, inapiga mlango, inaingia mlango, haki yako inakutangulia. Kama unaamini sema sema haki yangu inanitangulia, sema baraka yangu inanitangulia, sema muujiza wangu unanitangulia.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wameliondoa haki yako. Yaani unaishi maisha ya kudhulumiwa na kuonewa. Kila jambo baya ni wewe. Haki yako imeondoka. Hauna haki. Hauna haki kila mahali. Bwana asifiwe. Mungu akuregeshe haki yako. Akupe kibali cha haki yako.
Kuonewa kwako, Mungu akikupatia haki, vitu vya kisasa vitakuja kwako, vitu vinavyotamani vitakuja, kwa maana umepata haki. Ukipata haki unapata rehema, ukipata rehema unapata neema, ukipata neema unapata kibali, ukipata kibali unapendeka.
Haleluya. Yaani Mungu anaweza kukupatia kupendeka. Watu wanakuona tu, yaani wanasikia kulia na hawajui hawajaguswa, hawajachapwa na mtu. Yaani macho yao yenyewe yanatangaza rehema za Mungu ziko juu ya mtu huyu. Sema Bwana asante. Yesu asifiwe. Hey. Bwana asifiwe. Kumbe hii jumbe ni ndefu, hata sijui tutamaliza lini. 8, maana muda wetu umekwisha. Mimi ni mtu nakwenda na muda. Na haki yako itakutangulia. Utukufu wa Bwana utakufuata nyuma ukulinde. Kumbe kuna nafasi ya kulindwa. Yaani maombi, saumu, kama utailinda,
Utajitenga na uovu. Hizi ndizo baraka utapata kwenye saumu. Hizi ni baraka za saumu. Natangaza hizi ni baraka za saumu. Hizi ni baraka za saumu. Haleluya!
Hizi ni baraka za saumu tunaziongea hapa mbele. Mungu anasema saumu niliyoichagua ndio hii. Hii ndio saumu Mungu amechagua. Sio siku ya kupigana uovu. Ni siku ya wewe kusikizisha maneno yako juu. Anasema si siku hii ya kusikizisha maneno yenu juu kwa Mungu. Usifikirie hiyo maombi yako unaomba, usifikirie haina kazi. Ama usianze kutamani kuomba kama vile Msangi anaomba. Omba na staili yako. Kila mtu ana staili yake. Lakini hiyo staili yako bado inafikisha muujiza.
Shout hallelujah!
Omba na hiyo staili yako
italeta matokeo.
Unajua Biblia inasema Mungu wetu si dhalimu. Yaani ukijitoa kwake kwa uaminifu atakuonyesha uaminifu wake. Anasema yeye ni mwingi wa rehema, yeye ni mwingi wa fadhili, yeye ni Mungu anafadhili, yeye ni Mungu anarehemu maelfu ya maelfu ya watu. Bwana Yesu asifiwe. Kila kitu ambacho hakiko straight kwako. Maandiko yanatusiana, tuliona tukaamua tufunge, tumtafute Bwana atupatie njia iliyonyooka. Tukafunga kwa ajili yetu, watoto wetu na mali zetu. Na maandiko yanasema na Bwana akatutakabali. Kama Mungu alijibu wale, wewe unafikiria wewe ni nani? Wale hawakuwa malaika. Biblia inasema hata Eliya alikuwa mwanadamu mwenye tabia moja na sisi, akaomba kwa bidii. Nilikwambia kulipa gharama ndio inagusa Mungu. Unatoka kazi umechoka, lakini unasema lazima niende revival, lazima nitii sauti ya baba yangu, nakwenda revival hata kama nimechoka. Na nakwambia maajabu ya Mungu, hata kama umechoka ukiingia kwa mlango kuna nguvu special inakuwa juu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna nguvu special. Jina la Bwana libarikiwe. Na Mungu wa uzima atutie nguvu. Sema Bwana asante kwa siku ya leo, siku ya tatu. Nimeichukua hii siku kwa sababu Bwana, kupitia neno lako umeniahidi baraka kubwa za ushindi, na kuanzia sasa kwenye ulimwengu wa kiroho nafunguliwa macho ya kiroho na uona ushindi ndani ya maisha yangu,
Maisha yangu hayatabaki vile, maisha yangu hayatabaki vile, watoto wangu hawatabaki vile, mume wangu hatabaki vile, mke wangu hatabaki vile, ndugu zangu hawatabaki vile. Haleluya!
Bwana akutetee. Bwana akutetee. Nasema Bwana akutetee. Nasema Bwana akutetee. Hapa ni mahali pana uponyaji. Pana uponyaji. Katika uwepo wa Mungu pana uponyaji. Nimekwambia tukiomba tunapokea uwepo wa Mungu. Tukifunga tunapokea nguvu ya Mungu. Jua siri ya kutembea. Maandiko yanasema basi mtakeni Mungu pamoja na nguvu yake. Sasa ili upate nguvu ya Mungu lazima ufunge. Na ndiposa unaona Yesu alikuwa anafunga mpaka anakwenda, yani anapelekwa na upepo. Haleluya. Ni nguvu alikuwa anatafuta. Jina la Bwana libarikiwe. Alikuwa anatafuta nguvu. Na ndiposa maandiko anasema shetani akajua huyu jamaa sio kawaida, akamjia macho kwa macho. Wewe shetani, wewe Yesu, kama wewe ni mwana wa Mungu, si utengeze imani, maana wasikia njaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Akamwekea majaribu, lakini maandiko anasema Yesu alikuwa amejaa neno, hekima ya Mungu. Ukipenda neno utapata hekima ya Mungu, jinsi ya kudili na maswali. Bwana Yesu asifiwe. Wajua hekima ni nzuri. Kuna maswali mengine unaulizwa hata haina haja ujibu, utanyamaza tu. Hata kuna mengine Yesu aliulizwa na alinyamaza. Sasa mbona una